Tarehe 12 mwezi huu wa tano mwaka 2024, siku kubwa ndani ya mji wa Baraka. Mpendwa mtazamaji wa TKTV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, maana ya leo ni makubwa sana na kukaribisha mara tena kuweza kufuata kipindi chetu cha mziki na burudani, yale mambo yetu. Kama wiki zilizopita nilikuleta kipindi hichi, mpendwa mtazamaji, na imani ulifurahi na uliweza kunufaika kwa mengi zaidi. Niite Juma J Masuku, Benz Camera Easy Pepe we Wilonja amesimamia kamera kwa upande wa nyuma, ndo anaseti mitambo taratibu. Kama nilivyokuanzia mpendwa mtazamaji, kwamba leo ni siku kubwa ndani ya mji wa Baraka, tariki 12 kwa mrazi mwezi wa tano mwaka 2024 kuna fainali kubwa la waimbaji wa gospel, haijawahi kutokea, haijawahi kufanyika hapa mjini Baraka. Wenyewe tu uko mbali, lakini utakachoshuhudia utosema kwamba hapa ni mjini Baraka. Na hapa ambapo unaona kwa nyuma yangu, mpendwa mtazamaji, hili ni bango kubwa, ni bango kubwa ambalo linaonyesha ni namna gani finali yetu itakavyokwenda kuanza. Wale ambao wamebahatika kufika fainali siku ya leo ni watu sita, ni vijana sita. Hapo kama unavyoona kwa nyuma yangu kuna kijana ambaye anaitwa Ezekiel, kuna kijana ambaye anaitwa Marie Asifiwe Merve, pamoja na kaka Samuel, bila kumsaulika dada Esther. Ni watu ambao utakwenda kuwafata kwa siku ya leo wanavyokwenda kumsifu na kumwabudu Mungu katika hii finali. Kama unavyokwenda kushuhudia mambo mengi, mpendwa mtazamaji, wa kwanza ameandaliwa vitu vingi sana. Atakaposhinda mashindano haya kuweza kusifu na kumwabudu Mungu, basi atakwenda kunufaika kwa mambo mengi. Mimi nakutaka tu usitoke kando ya simu yako, kando ya televisheni yako, mpendwa mtazamaji, uweze kutufata mwanzo hadi mwisho, upate kusifu na kuabudu pamoja na sisi. Juma J Juma Masuku na kukaribisha kuweza kunufaika, kuweza kuserereka, kuweza kuburudika, kuweza kumsifu Mungu na kumwabudu katika kipindi chetu hichi cha muziki na burudani. Asante sana mpendwa mtazamaji wa TKTV. Mambo mazuri siku zote hayataji haraka. Hapa nina vijana ambao ni wale ambao wanagombania hiki kikombe cha siku ya leo katika ukumbi huyu wa Mama Nyashinde, na nitaongea na mmoja baada ya mwingine ili nisikie ni namna gani walivyokwenda kujiandaa.
Jina naitika kwa jina la Ezekiel na Musumba Francois. Niko mwimbaji wa gospel na mtumikia Mungu na mwimbia Mungu na napenda sana hiyo huduma. Matumaini yangu bo, mimi najua kama avec Mungu, patana na Mungu tunaweza yote. Siyakuwa na certitude.
Kwa majina naitika Esther, bengine wanapenda kuniita Blandine. Aise, yani waniaminie tu. Mwaka huu, yani raundi kombe ni ya kwangu. Unaona eh? Kila kitu ni kujiamini, pamoja na Mungu tunaweza.
Je ne me suis pas encore mis debout, mais la sœur m'a épaté. Elle m'a épaté.
Ok. Asante dada, nakushangaza sana.
Courage et félicitations.
Merci beaucoup.
Sous nos acclamations, wakati wanashuka, utanisaidia kwa makofi na vigelegele. C'est lui qui s'appelle. Il s'appelle Samuel Mwanasobo. Il s'appelle Samuel Mwanasobo. Yeah. Celui qui s'appelle Samuel Mwanasobo. Je l'appelle ce soir dans sa salle Mama Yasinde, l'artiste musicien gospel Samuel Mwanasobo. L'artiste musicien gospel
Mtu nani ataikala nafasi yako Bwana? Ule anapanaka maisha gisi weye unapanaka. Mtu nani ataikala nafasi yako Bwana? Ule anapanaka pesa gisi weye unapanaka. Baba ni wewe.
Wapi vigelegele yako jioni ya leo? Pendant qu'il chantait, je voyais l'adorateur François en train de bouger la tête. Je ne sais pas ce qu'il a vu. Qu'est-ce que vous avez vu, papa?
Damari Bulogo.
Wenye matunda zoea mawe, lia kidogo, nyamaza, lini uchungu uishe? Ukinyemelea mbona wakakicha kwa silaha za imani rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Hata waongee, hata waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwasimamia. Mwenye kinywa hawezi. Tuimbe, oh Baba hawezi. Leta milolo. Ikiwa Mungu anahukumu kwa kusikiza maneno, mbona hata matumbo ya mimba yanasema sana? Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea, si ningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa. Mwanadamu, mwanadamu, shida ni ulimi, ungejifunza ukimya hauna hasara. Fulani we fulani, una shida gani? Na uongo wani? Ogope Mungu, ukumbuke ni ahadi. Kuna siku moja kwa kila neno la kinywa chako utatolea hesabu. Mimi nimeshakwambia, kubali uache, utajijua na shingo yako ngumu. Ayayayaya, siwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ayayaya, siwezi kushindana na mwanadamu. Milolo, milolo, milolo. Sijasikia sauti yako bado. Sijakusikia. Yesu, huyu Yesu hakujitetea kabisa, japo walimsema kwa ubaya, aliwasamehe. Na wewe kifinyaga ubaya, sijakusikia bado. Wakifinyaga ubaya. Oh, na. Applaudissez, applaudissez.
Watu wengi wanaingia kiroho, wanataka anza prophétiser. Frère, que Dieu te bénisse.
TV, na imani umeshaburudika vya kutosha, umesifu vya kutosha, na hapa sasa tuko mlangoni mwa Salle Mama Nyashinde ambayo nilikuambia yale ambayo umekwenda kuyaona. Sijui kama umeshawishika na maneno yangu nilivyokuambia hapo awali kwamba utajiuliza maswali mengi. Je, hapa ni mjini Baraka? Katika mashindano ya siku ya leo ya gospel hapa mjini Baraka, na kati ya watu sita tunatafuta mshindi mmoja tu, wakiwemo wale vijana watatu wa kiume na vijana watatu wa kike ambao wanakwenda kugombania kinyang'anyiro hichi aidha kombe yetu ya siku ya leo. Na imani umesifu, na imani umeabudu vya kutosha, basi tunasubiria matokeo. Mpendwa mtazamaji, tusubirie matokeo. Kadiri ulivyokwenda kuabudu, kadiri ulivyokwenda kusifu pamoja na vijana hawa ambao wako kwenye mashindano, umeshakuwa na jibu tayari nani ni mshindi. Lakini nakuambia kwamba mpendwa mtazamaji, tusubiri kidogo. Kamati na majaji wanaendelea kuunganisha pointi baada ya nyingine pointi ili tuweze kupata mshindi mmoja tu, na utakwenda kumshuhudia we mwenyewe. Na hapo ulipo, naamini kwamba umeshakuwa na wako tayari, umeshakuwa mshabiki wa mmoja kati ambao wanaimba hapa. Asante sana, tusubirie mnamo sekunde chache, dakika chache tu, basi tutakwenda kupata mshindi wetu mmoja tu wa siku ya leo. Asanteni.